Kupitia ukurasa wetu wa Facebook Zanzibarleotz unaweza kupata habari za kimataifa, kitaifa, makala, michezo na burudani. Usisahau kulike, kucomment na kushare.
Katika kuadhimisha miaka 20 ya kuanzishwa kwa mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF, mfuko huo umetoa misaada ya vifaa mbalimbali ikiwemo vitanda katika wodi ya wazazi ya hospitali kuu ya Mnazimmoja. Mkurugenzi mwendeshaji wa mfuko huo Sabra Machano ameelezea lengo la kutoa msaada huo.
Watu wanaotaka huduma ni wengi sana na vifaa kwa kweli havitoshelezi. Kwa hiyo tukaona katika sababu sote lengo letu linalingana, na pia katika misaada yetu ya jamii tumeweka kwa sekta ya elimu, afya na watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tukaona katika sherehe hizi tulete msaada huu, kwani tunajua kwamba shughuli za uzazi zinazofanyika hapa ni kubwa, na vile vile sisi tayari katika kuliangalia hiyo pia tunatoa faula uzazi. Kwa hiyo tukaona ni tujumuishe mahitaji haya kwa pamoja, na leo ndo tuko hapa tumekabidhi msaada, alhamdulillah.
Naye naibu waziri wa afya Harusi Said Suleiman ameelezea mikakati ya serikali katika kutoa huduma bora za afya kwa wananchi wake.
Sasa tukipata vitanda, tukipata mashuka, tukipata mipira, tunaisukumia zaidi katika hospitali ya Mnazi Mmoja kutokana na mahitaji ya jamii wanavyoingia katika hospitali yetu. Tunapeleka pia katika hospitali za vijiji, hospitali za vituo, lakini zaidi katika mahitaji makubwa ni katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja.
Nasra Yusufu ni msimamizi mkuu wa wodi ya wazazi wa hospitali kuu ya Mnazimmoja na hapa anatoa shukrani zake kwa kupata msaada huo.
Kwa niaba ya hospitali ya Mnazi Mmoja na kitengo chetu hichi, tunapenda kutoa shukurani kwa ZSSF kwa msaada wao waliotupa kwa kutupatia wa vitanda hivi. Kusema kweli tunashukuru sana, itatusaidia kutokana na changamoto yetu tulionayo ya mama wengi kuja kuzalia hapa.
Kupitia tovuti yetu www.zanzibarleo.co.tz unaweza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, makala, tahariri, maoni, chambuzi, michezo, kitaifa, kimataifa. Na pia usisahau kutangaza nasi kupitia gazeti letu la Zanzibar Leo.